Kwa kweli tatizo hili linasikitisha sana kiujumla. Jengo linaloonekana nyuma yangu, hii ni zahanati ya kijiji cha Magasa katika kata ya Mrijo wilaya ya Chemba. Lakini tatizo kubwa zaidi linaloonekana, pamoja na jengo hili kukamilika kwa zaidi ya miaka 4 sasa, lakini wananchi wa kijiji hiki hawapati huduma za afya. Ni kwa sababu hakuna mhudumu yoyote aliyopo katika jengo hili. Hakuna daktari wala mhudumu wa afya. Ni maswali ambayo yamejikita na yanawazonga wananchi wa kijiji hiki ambao wanasema wanajiona kama yatima, hawana mtu wa kuweza kuwasaidia juu ya hatima ya afya zao, hali ya kuwa jengo limekamilika. Wananchi hawa wanafuata umbali mrefu kufata huduma za afya, zaidi ya kilomita 7 kwenda kijiji cha jirani cha Soya na zaidi ya kilomita 8 kwenda Mrijo kwa ajili ya kupata huduma za afya, hali ya kuwa jengo limekamilika kila kitu, lakini miaka 4 sasa hakuna kitu chochote kinachoendelea. Ushauri, wito, Mheshimiwa Waziri wa Afya, hii ni sekta yako muhimu. Hebu angalia jicho lako, njoo utembelee katika kijiji hiki cha Magasa, uwasaidie wananchi hawa wanyonge ambao hawajui hatima ya afya zao, hali ya kuwa jengo limekamilika. Taarifa zinasema na wananchi wameeleza wenyewe, madaktari wawili wamekuja wakasaini wakaripoti, lakini kila mmoja ameondoka bila sababu kujulikana ni kwa sababu gani, hali ambayo inawafanya wananchi kuwa na maswali mengi, hawajui pa kukamata, hawajui pa kushika. Serikali ya Chama cha Mapinduzi ni serikali sikivu. Mheshimiwa Dr. John Magufuli ni rais mtetezi wa wanyonge. Wananchi wa kijiji cha Magasa wanakutegemea kutatua juu ya kero hii ya zahanati.